Unajua mi nataka twins, two sets of twins.
Umesema hivyo guy. To document ukizaa tuweke members only
So like I need to get pregnant. My plan is to get pregnant at 27.
na podcast. Wacha ujinga, Mary.
Sitakuwa tumeomoka.
Alafu unapata mimba nini?
Si nini? Si nitakuwa na shoot now.
Just respect yourself. I so hi Wheelers.
Nataka my first set of twins at 27 and the next one at 33.
Yeah. Jana by then niliingia gari kasonga hivi chini. I felt so, yeah, thick, for lack of a better word.
No! Gym membership is needed. Hatusijaleta mi niko overweight.
But umeniita mnono indirectly. Ati a gym membership is needed. Na si wanna take a walk.
Sigari ilienda chini. Where has that taken you? I'm shopping.
Sure.
I'm shopping for BBL shapes.
Oh, me, I'm rooting for you for sure. Me, niko excited. Go for it.
Thanks.
Yeah, me think nita try Ozempic. Hi, Third Wheelers.
Hi, Third Wheelers.
You're listening to the GLM Podcast.
You're listening to the GLM Podcast. You're be a winner.
And I am Brigitte.
Boom, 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 boom.
Nimechange.
Si useme tu Bridget ndo tukue na O.
I am Brigitte. Oh, I am Bridget.
Oh. Unataka kwanza kusema Bridget?
Brigitte. Brigitte.
Bridget.
Brigitte.
Bridget.
Oh, no, Brigitte.
Why?
I mean, it's cool. I like it like that.
Compared to what?
Bridget, I feel like because in a season where I just want to feel, you know,
So tukuite Brigitte.
Brigitte.
Brigitte Agola.
Brigitte. Hapana. Useme majina zangu zote hata sitaki kuzisikia.
Brigitte Agola.
Brigitte. Brigitte.
Tukisema sasa Brigitte, the second name tuisemeaje?
Mi sitaki hizo ma second names or something. Nataka tu by the way, unajua napenda tu jina yangu Brijo, like hizo other names.
No. Upendi Agola? Agola is a cool name.
I don't, no, I don't like my names.
Agola!
I just like Bridget and Brijo.
The colonization in your mind.
Oh, when you put it like that.
Who told you white people names?
No.
I'm messing.
When you think about it, you're colonization.
It's the colonization.
I love my other two names. Mrs. Sipendi kusupport wazungu, sipendi.
Ushabadilisha. Upendi?
How are you?
I'm fine. I love my father's name a lot. So there's no mi niko decolonize.
Girl.
Mi niko poa. My life is moving helter skelter, left, left, right, center.
Manze. Twende cocktails leo. But, yeah.
I'll think about it.
Just in case, you know.
But yeah, nili lose job fulani hapo, which was a bit crazy. But hii energy niko nayo ni 'cause I know I'm good.
It'll be better. Brighter days are yet to come.
Yeah. Niwe ushaniambia rejection is redirection.
Hey, hey.
Hivyo tu ndo nilijiambia rejection is redirection.
Unajua, wacha nikwambie, imenikumbusha time ya pia nikiwa like heartbroken. Nilikuwa motivational speaker.
Wewe.
Sasa hata tukiwa closure niko tu na ati sasa ati tukiongea na my ex at the time ati, oh, we need to talk.
Mlienda closure dates.
Tulienda closure, sijui nini. Ako like, I needed to lose you to find me. What? Nilikuwa wise. You know, I needed you. I needed to lose you to find me.
Ulitumia hizo mawords.
Alafu
Yeah.
nikakumbuka pia online bestie venye alikuwa anasema like you tell the person the wrong things alikuwa amefanya, like the nini.
Oh.
Nikatuma a whole PDF. I didn't like how you were doing this and nini for your future girlfriend. Yeah, ndio ilikuwa inanihit sahi hata kiamini.
PDF. Kwani alikuwa bad at so many things aje?
Nilituma the good and the bad, but the bad maybe zile outweigh. Niliandika like a whole
Pros and cons.
yes. Nikamtumia ati hadi ni ile nikasecure like change for the next girlfriend. What? I'm telling you, heartbreak inakufanyanga tu unakuwa tu.
Ye alikutumia list yako?
I was perfect.
I was not dating you, but I know you are not perfect.
I was perfect, Mary.
Sorry. Okay.
But yeah, alisema tu sikuwa nampenda. Like even you didn't love me. Nikasema
But pia wewe unasemanga ulikuwa unampenda? Uko sure?
That was not love. I think from my definition of love, that was not for sure. I didn't love the person. Hapo alikuwa amesema kweli.
Did you love his hustle?
Of course not. I love the end products, the end, yes, the end results.
Of the hustle.
Good money, exploring cute hotels and things like that, but not the hustle itself.
But usidate pedi tena.
But here we are. So unaona hiyo rejection is redirection. Unaji-encouraging it. I think mi hutumia tu hizo ma motivation nini kuji-encourage. Like,
But unajua vile ulianza na portfolio yako out strong juu ya kudate pedi, like portfolio yako imeanza at such a high notch.
nini hiyo? Man.
Well, kuna watu tuta take so long kufika hapo by the time una date pedi.
Hakuwa pedi, alikuwa supplier. Alikuwa like, high
Yeye ndo alikuwa na supply ya mapedi.
level pedi, like ilikuwa top class.
Oh, like yeye ndo alikuwa anatoa hadi country zingine.
On the top, uko at the top. See, easy no was.
It's so crazy. Unajua nakumbukanga that one time yenye ulikuwa unapigiwa simu ameshikwa kwa boda, you ulikataa. Like tulikuwa kwani huyu jamaa wako anafanya kazi gani?
And ilikuwa, yeah, my boyfriend said I don't share. Niko, I respect my man and his hustle. Unajua nyi mnaweza kuwa ma-ops, siwezi jua kama boyfriend yako kwa DCI. You have to be careful. Unajua ukiwa ka bibi ka Pablo Escobar unakuwa, nishai hadi jaribu kunini. Kuna time nilibebanga hadi nilibeba job, juu alikuwa anafaa kuikujia. Sijai kuambia.
Really?
I was so tense that day.
Ulikuwa umebeba tu ilikuwa gani?
Ilikuwa tu sandwich, ilikuwa tu sa ilikuwa kwa kibag, ilikuwa bag ya, ilikuwa ka bag ka inaitangwaje Kempinski.
Weed. Oh, so ulikuwa na bulk.
So ka bag ka Kempinski. But so nilikuwa so nervous every single time, nilikuwa so anxious. Ulikuwa una I feel like nilikuwa na feel the smell ina ka take out.
Oh. But inakaa tu kama take out.
So like, but nilikuwa na feel I can feel the smell. Niko, unajua kuna kwanga na madragi kwa hii department yetu ya marketing na wakisense or something. Like nilikuwa so anxious.
You carried it to work. Alafu akakujia.
So akakuja outside work there.
He. Aki ungeenda Lang'ata Women's.
Akani sasa from there akani save kama James Bond. What a beautiful love story.
So ungeshikwa. Unajua mi nimeenda Lang'ata Women's kuvisit auntie yangu. It's not a beautiful place.
I think
Ningekuwa nakuletea pilau.
ngoja ningeshikwa kweli, sikuwa nini, like involved deeply.
Like what? Si ungeshikwa nayo, like kama wewe ndo ungekuwa na hiyo bag ya hiyo take out bag na wewe ndo uko nayo.
Oh.
Anaweza kuruka pia.
Angeniruka. I don't think so.
Your love was strong.
The love was strong. Like we were there for each other, nini nini, supporting. Hadi kuna time anakuja kwangu anazitengeneza and supplying. Wewe. Good old days.
Thank God hukushikwa. Ungeshikwa walai.
Ah.
Tungekuwa tuna shoot pod huko.
Mngekuwa mnakuja ama ungeendelea?
Like via the phone call.
Oh, nawambia
Ile like ningekuwa na kurecord tukiongea. Unaniambia, "Hey, huku nishapata mama." Mngekuwa na uniform ya Mary Hill, si Mary Hill zinakanga.
Eri. Ndio zinakanga za jela.
Ungekuwa nini? Alafu ungekuwa unaniambia visiting days na mark kwa calendar, nakuja na kuona.
Wow.
Tunakuja na Kimberly.
Akisa hizo najua babangu hata angekuwa anakuja.
Babako udhani kana anaweza kule
Atakuwa amepandwa na blood pressure. Like, I don't know, atakuwa so disappointed.
Oh yeah.
My firstborn, my favorite child is gone.
Your favorite child umejiongezea, but oh well.
Mi najua deep down I'm the favorite, but we can't tell other siblings like tuko wengi, so
Mko wengi.
wengi.
Kiran anaendeleaje bebe?
But yeah. Kira ni my younger brother. Ako so anaendelea, my last born.
You are last born.
Ako tu sawa. Tuko, my siblings are cruising in nicely, I think.
Na una get so close na Kimberly.
Wana enjoy. Umeona tuna get so close actually with my, lakini actually tuna get so close. Na ni beautiful. I think tunaanza kukua friends because I feel like mi kitambo nilikuwa nasema by the way kama hatungekuwa sisters, I don't think tungekuwa friends.
Friends.
So sahii tunaanza kuwa actual friends and it's really beautiful to see your sibling as a friend.
Yeah, na Kimberly ni body like.
Ni cute. Ni badi uliona?
Yeah.
Nacha nitacheka picha hapa.
Body points walimuongezea seke wewe yeye.
I know, ako so cool. Na one inspiration inatokanga kwangu.
Shout out to Kimberly.
She says I inspire her.
Ai, uongo.
Yeah, shout out to Kimberly. Cheka picha yake hapo muone tu venye tunafanana and everything. She says my sister is my biggest inspiration. Haizi sema out loud, but mi na appreciate nilimsaidia kutoka out of okay, acha nijipe credit. Ajasema but na feel out of my comfort zone, like alitoka out of her comfort zone, sahi ana post. Unajua pia nakwanga kwetu tunakwanga na hiyo fear of perception, to be honest. So asema I'm going to post, Like ana have a good time putting herself out there.
But Yay. Go Kimberly.
Na hata si ati ile ati, oh, sijui I want to be famous or something. Na I just want to show off myself. Kwani kuna nini? Yeah. So ni so cute. Nakwanga biggest fan.
Good stuff. Yeah.
Sijamwambia direct, but yeah.
Love you, Kimberly. Love you, Kimberly.
Wewe ukoaje?
Mimi, what's the question? Mi niko poa, like ndo nilikuwa nasema maisha yangu tu iko hivyo, but niko besides rejection, redirection.
Rejecting and redirection.
Tumeamua tunaita redirection.
Redirection, eh.
Besides redirection, I'm actually really, really okay.
What have you been up to besides being redirected?
Hey, I've rested a lot. Na watch, nimewatch, niko na watch Million Dollar Secrets Netflix, nikamaliza. It's such a good show. Right now I'm watching Stranger Things. It's so strange. Like, ukiwahi ulizwa shows that were named well, ni Stranger Things, because it's such a weird ass show.
Oh, sijai watch.
But besides that, I really don't know. Sai ni one day at a time. Si ile time nilikuwa na schedule ya Monday niko kwa ofisi, Friday niko na meeting na nani.
Monday. Eh.
Sai niko very open, but I also feel free, like niko na a clean slate.
Ah, nice.
Mnakumbuka vile mlishinda mkinipush nifanye like content ya related to books and things that I'm reading?
Eh.
I think I want to start that out.
Yes, finally.
So I have time to reset and start doing.
Naweza kusaidia, naweza kuwa content director in case.
Yeah, sure.
Naweza kuwa your creative director and everything.
Itakuwa tu ma reels actually.
Yeah, I can help you edit.
Itakuwa tu.
I can help you out with everything.
Oh.
I got you.
Okay, thank you. I think nitaku need.
Yeah.
So yeah, I'm also realizing niko so passionate about stories.
You are.
So I want to dig around that and know how to make money from it.
Okay, I see.
But yeah, to be honest, I'm very, very grateful. Niko na udaku kidogo. Si udaku kubwa, like kidogo.
Udaku kidogo.
So where I was living, I moved out. I know you also don't know. Shh.
Bruh. Kwani
Sasa usikie hiyo place, kumbe umekuwa kikuwa na shida za maji na wakuweka lift. So kuna group ilicreatiwa, caretaker alicreate group akiambia watu wachange tuso za maji. I think that's one of the worst mistakes caretaker ashaifanya. Juu sasa hii watu wamerally, wataki kulipa rent. Kumekuwa na so many delays, kuna time stima sijui zinapotea, sijui maji haikuji.
No way.
Niko, hey, thank God I'm not there. So I think caretaker aliongeza tu kila mtu mwenye, unaona vile unaweza kuwa umesave Bridget H01, sijui nani B O B whatever.
Eh.
So ali add tu kila mtu. Sasa ina watch tu group ikichomeka tu from the sidelines.
Wow. So umehama? Okay. We seriously need to catch up in news.
I know it's actually not, it's not, is it a catch up thing? I honestly take long to talk about things.
Things, yeah.
Yeah. And not in a bad way. Like, it's not in a bad way.
It really isn't. No, yeah.
Like, nile tu, I do take time. Bad news, good news, anything.
Good news.
Sikwangi. I usually take it in kwanza, then I'll talk about it when I feel comfortable. Like, I never pressure myself to talk about things.
Oh.
So, yeah, but we need, I don't think it's also in my head, it's not that big of a difference. It's, yeah.
Oh.
See, I'm still living.
Cute.
Yeah.
Interesting. Mimi, hiyo ni so interesting, girl. By the way, mi hata sitakingi time. I feel like unajuanga tu ni nini naendelea kwa maisha yangu. Na kwanga, kuna time nilikuwa nimesave some tea, nikasema tutapatana, nilishindwa.
Uka spill before.
Nilishindwa, nikaspill. Alafu wana soft launchingi na like a reel. Unaona, alafu nakwambia I have tea, my sister. Tunaenda tuna debrief. Mi nikoaje? Niko maisha yangu sijui iko tu. Like jana, yeah, iko very emotional.
Ko emotional.
Na pia jana my friend was, do you think I'm working too hard? Like sina time for myself, like sipumziki.
Working too hard. For yourself?
Like I'm nafanya kazi, sina hiyo time ya kupumzika.
I think so.
You think so?
Hey, uko na very demanding job na unafanya masters, bro.
You think, kuna mtu aliniambia, hebu set time and just rest, bro. You're doing too much.
Alafu weekends ndo hii GLM inakwanga imechukua kama yote. I don't think me Sunday sikwangi able kufanya anything. After shooting.
Hata Sunday, by the way, huwa nafanya nini?
Homework.
Assignments.
Unafanyanga assignments. Yeah.
Na huwa nalala, but huwa na binge watch sometimes. I think so.
Okay. What do you do to recharge?
Oh, bruh. I've not done anything to recharge so far, so good. So, iko,
Betri yako iko 10.
08.
Most likely I see where they're coming from then, because I said, "Eh, bruh, chill."
Nkina Chuvi.
Chuka sasa, we were with Chuka, alikuwa ananishow juu hata alikuwa like we sides with my sister, so before tuende home.
Mkaenda.
So niko, okay, maybe I really need to sit and see juu
But I think you recharge by being around your friends. I think you really value spending time with friends, being outside, pia.
I really do. Yeah, I do love being outside. And
Small acts of self-care, skincare, yada, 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 buying yourself things.
skincare nini.
I feel like you're doing it.
You are, sindio? Yeah, sijui wanataka nini, but I put in the work.
But unajua sasa umeshtoa watu. Hata Mariah alikuwa amesema tukue na group call. She needs to find out if you're okay.
Bruh, kwani what is it, bro?
Like, she's like, akona tattoo ngapi sahi? Ametoboa hadi mapua. We need to get on a call.
Hata my question ilikuwa, kwani kuweka tattoo inamaanisha nini? Si it's just like a beautiful thing.
But unajua watu wako depressed wana movingi like that.
No, genuinely, the reason is ever since I discovered my pain tolerance iko high, ninafanyanga vitu nilisema sijaifanya.
How did you discover?
Like when I just started putting one tattoo, and it's because my sister just told me it's not painful.
No.
And sijui for some reason I feel uchungu sistangu anasikia ndio mi nitafeel. So kama amesema si uchungu, basi si uchungu. Na trustingi judgment yake. So kuenda, genuinely it was not that painful. And maybe sometimes ni mindset. Tattoo si uchungu sana.
Na piercing?
Piercing haikuwa that painful.
Umeipataje?
Ilikuwa unakasikia, then inaisha tu hivo, then you're just healing tu pole pole. I'm really, guy, I hope it's not giving.
Watu wako concerned.
I guy, mwache jokes, guys. Mi niko tu sawa. Api pia nyi mko concerned akina Billy?
Are you concerned that she's nini? She's very concerned. We are all concerned.
Aizo pia wewe, aizo ungekuwa umeniambia.
Tuko concerned. Hata Mwasa alisema ko very concerned.
Pia uko concerned?
Yeah, we are concerned. Yeah, he's ako very concerned.
Guys, I genuinely, I'm really doing okay.
No, but I'm actually not. I feel like you're doing okay. Ni vile tu una experiment at a high rate.
Yeah. Yeah, like nile, Savannah, slow down. I'm not slowing down.
But aesthetic yako ya saizi, nguo zenye ulinunua?
Really?
It's, yeah.
Thank you, dear. I want to change my style as well. What else do I?
You're doing well.
Yes, and my scent. Nataka tu, like, I feel like a whole new person. By the time I'm turning 24, I think tutakuwa mnaona like a different Bridget. Niko excited, actually.
Hey, let's go.
Niko excited for what is yet to come.
Let's go.
And yeah, I'm working on a very beautiful project, by the way. So, utaona tu, unakumbuka ile logo nilikuwa na kushow nini nini?
Project gani?
Yeah, it's been 1 year since I launched my company or something. So it's coming, it's cruising in like nicely. So hopefully this month, I launch this month for sure. So niko excited na nataka tu ku make plans here and there and getting more money. I'm really, yeah, I want to get more money.
Getting more money. No lie. I think that's the only thing I'm excited about getting old. Like, you get more money.
Oh, more money.
Like, people will pay you more because of experience and yada yada.
Okay, yes.
And you learn a lot along the way. So hopefully getting there. Yeah. Unajua nimerealize sijakuwa nikisoma. Hizi ndo zinakuanga episodes zenye nawaambia what I've been reading.
Oh, ujakuwa ukisoma. Oh, damn.
It's like sijasoma in a while.
Oh, niliwatch Euphoria though.
Umewatch Euphoria? How is it?
The how many episodes? Like the 3 episodes.
Oh, like the current season? Oh, so you've been watching the other.
Yeah, the current season. No, but nilianza tu, niliona TikTok tu, like venye watu walikuwa na dissect, then nikaenda tu.
Kwani ulianza na ukaanza season 3 episode 1? Ai. Sasa why?
Kwani nini?
Do you even know?
Mbona kuna order?
Ati mbona kuna order?
Mbona kuna order? Si naweza watch venye nataka.
Na ukashikanisha?
Mimi ndo nitajishikanishia storyline.
Hey!
No, I think I just watched the first episode or the second episode of season 1.
Of season 1.
But then again, when people are debriefing on TikTok, like unajua mi napendanga kusikiza tu point of views of like movies.
Oh.
So nikakuwa curious, niko na feel so left out. Wacha niende nione kenye wanasema ni. Like kuna so many theories, like kuna ati kuna subtle subtle things about sijui nini. Unashikanisha, you don't necessarily need to watch the whole thing, in my opinion.
I think we'll watch spoiler before the show, so
Yeah, so ndio maana nikashikanisha. So haikuwa that hard.
that takes away the whole experience, bro. But uko that we see a big show watcher.
For the tea. Me see a big show watcher. For the tea. Do it for the tea.
Boring.
Yeah.
Una coach Michael?
I wanted to actually. Na nilikuwa si, naifikiria like venye nitavaa, nataka kuvaa.
Wanted kwani umechange? Oh, hata already ka jacket kako kako in line.
Sasa nitavaa kakofia hivi.
Yeah, hadi mi nataka kwenda coach sijapanga.
Unaenda lini? Solo?
But nafeel itakuwa na very random night at Sarit's. Like Sitakuwa nimepanga like that.
Oh, mi maybe nitaenda tu hapo Village Market. Somewhere closer.
Oh.
I don't know.
What's closer to yours, Two Rivers or Village Markets?
Both places I think.
Oh, anaishi Runda.
Wanaishi Runda.
Yeah. Uko Runda, what's the
Okay, uko Runda. Two Rivers actually. Ah, hata sikuwa nimefikiria Two Rivers.
Oh, would you rather Okay.
But
Manzi, I mean,
nimetoka, mnajua nimetoka Lower Kabete. Sijatoka like from tumetoka Lower Kabete, lazima upitie huko.
si zote ni Kiambu.
But ni mbali.
Kiambu County.
Lazima upitie Ruaka ndio ufike huku Runda huku kwetu.
Yeah. Actually, unaona huu Uber driver nimekuja na yeye, niliingia read out, si Uber yangu inaonyesha like my first name, akaniuliza my second name.
Ehe. Oh no.
Nikasema Owino, akasema, "Ah, kumbe we ni wetu." I didn't know he's like tribalistic as hell.
No way.
Like alikuwa ananiambia, unajua Nairobi ilikuwa imeisha ukipita sijui ukipita side za Parklands, but then Kikuyus knew that for it to be valuable lazima we extend border, so ndo maana imefika sasa tumekuja na nje ya Kiambu Road. So alikuwa anaonyesha vile Wakikuyu ndo walisongesha. Like he's very pretty, pretty old, but he's those people were ile community ndo ilichukua vitu zetu.
Oh no, interesting.
He's very, yeah. Interestingly, he's not even Luo, he's Kale, but alisema we ni mtu wetu. So I think there's that like it's us against Kikuyus.
Ah, oh, there's that two term.
I really, maybe sikuuliza, but Nilot.
Eh? Nilotes. Oh, Wakale ni Nilotes.
Hey, imagine mimi ni River Lake Nilot.
Wakale.
Now ni plain Nilot.
Play Nilotes. Oh, baba.
Elmolo, Iteso, Masai, Turkana, Samburu.
Hizo.
Unakumbuka Njemps? Kuna nini ilikuwa inaitwa Njemps?
Oh, sikumbuki, sikumbuki.
Amkumbuki Njemps?
Uh-uh.
Kuna community inaitwa Njemps.
Unajua si tulikuwa tunashika vitu through songs.
Songs. Hadi mi nilikuwa naimba
Abaluya na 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 na, like tulikuwa tunaimba nini?
like a whole choir. It sounds like a choir.
Hata like so many things zilikuwa zinaitwa mnemonics. Memo ama mnemonics.
Mnemonics, like we mnemonics.
It's mnemonics. Hizo ndio tulikuwa tunatumia. So nakumbuka I think Njuri Ncheke, hizo ni za Wameru.
Mameru.
Yeah, things like that. So lazima nifikirie ilikuwa tune gani ndio nijue.
Yeah.
So sawa, Wanilots.
Yeah, so alikuwa ananiambia pia alikuwa civil servant in those back days. Juu tulikuwa tunapita from South B, tunapita hiyo side ya Outer Ring. Alikuwa anaonyesha vile hizo side za Umoja na tena, like they were being told to buy land huko. Like those were some of the prime lands civil servants walikuwa na buy. But he didn't, like kulikuwa manyasi nyasi, watu wakuwa naona value ya kubuy place. Ati alikuwa nasema watu walikuwa wanajiambia ati mbona ninunue shamba hapa na hata siwezi fuga kuku. Like that's how land is being valued.
I see.
Like it's still a bush, but of course you don't know in 20 years this land is going to be completely different.
Yeah.
So yeah, I think akona ma regrets za kutonunua shamba, but alinunua nyumba, I think Imara Daima or something.
Oh.
But I didn't understand why he's also in the cab business. But aliniambia pension yake ilikuwa pesa kidogo.
Iko na do. Oh, I think wasee wanakuanga na do, by the way.
Aliniambia pension.
Naonanga hiyo business ina boom. Hata si tushaikuwa na entrepreneur.
Mi sijui. But wana complainingi.
Eh?
Si wana complainingi all the time.
They just want more money, you know? Seta we ukiwa corporate, eh?
Basi si wewe ukuwe cab driver. Si ukuwe cab driver.
Sina gari. Actually, ninge venture.
You would be a cab driver.
I would ningefanya kama side hustle. Kwanza kama sina so many commitments. Sina set to time. Like get extra money.
Oh.
I will do it. Ai ai. Lakini nitakuwa navaa buibui. Hivyo tu, like ndio someone I feel, safe. But sijui kama watu wanapendanga, mi nitakuwa, alafu nitakuwa nabeba women only.
Oh, utakuwa women only.
Ile si wana feeling safer. So nitakuwa part of the team and just helping the girls.
But ni Bolt pekee iko na women only.
Uber inanga?
Uber labda ufanye Uber safari huko unapeleka tuko na malions.
Oh, mimi hapana. Siko courageous like that. But nice venture into it. If I get a nice car, imagine niko na kama Mercedes hapo na kubeba kama Uber, si utasikia poa.
Mercedes utaeka ikwe Uber.
Eh.
Ai, mafuta yako itawai make sense.
Si wa majuu wanaekanga hivyo. Si wanini wanaekanga hivyo wa majuu?
Kina nani? But unajua tuko different.
Uber Mercedes. Sasa mi nakupea the experience. Hujaipanda Mercedes, unapanda hiyo for Uber. Utasikia poa.
But kuna, is there Uber Premium? I don't know. Maybe you'll fit into another category.
Maybe.
Hauwezi kuwa na msee wa Suzuki Alto. Unajua siku hizi naonanga Daihatsu na Suzuki Alto unachoka. Like unarushangwa na mabumps.
Na the gari is so light, like you can una feel hata unaweza.
Kudu. Unaweza ingia gari ingie iende chini.
Jana by then iliingia gari kasonga hivi chini. I felt so, yeah, thick. For lack of a better word.
No! Gym membership is needed. Hatu sijaleta mi niko overweight.
But umeniita mnono indirectly. Ati a gym membership is needed. Na si wanna take a walk.
Si gari ilienda chini. Where has that taken you? Ah, usijali, uko thick.
Yeah.
Uko thick. Mtu asikwambie kitu. Na unajua hadi niliambiwa BMI si haiko standard for Africans.
Mnarembesha unono.
Apparently Africans, we have heavier bones. Wale hivyo ndo niliambiwa na daktari.
So it doesn't matter. Uko serious? So but I feel like is colonization tunataka tu tukue tu wakonde na malnourished.
Ni ya wazungu wako na lighter bones. Sasa mimi niko overweight aje? Na nataka kunona.
Aje, but it doesn't make sense.
Sasa nikikuwa na nikieka BBL.
Oh, utakaa cute.
We, 100K subscribers BBL.
I'll root for you.
Msisahau.
Utakuwa tu there for journey.
Root for me. Sasa na shop tu for shapes.
Take her to the journey.
Unajua sasa hii kuna a lot of ladies wenye wako na the BBLs.
Umeona the tutorials venye unafaa kukaa, like kuna hiyo place ya kukaa.
Nimekuwa nazisave, niko na ka playlist kanaitwa BBL.
Na watching hiyo content ya Lydia.
So nataka hiyo by the time inafika hapo, nataka kuona wacha zao ziendelee kuivaiva.
The ass is coming nicely.
Alafu hiyo time nitakuwa naenda kwa my doctor, nitamwambia nataka yenye itakuwa kama hii. So saa hii zenye nime shortlist Lydia Wanjiru, I like the BBL, I like the shape.
Hata ameongeza na mafuta things.
Hata ni heri aendelee hivyo. Pia Pretty Vision, I like the shape, I like the vision. Caesar, mwendo mwingine Caesar.
Ah, kwanza ya Caesar inaweza
So nime shortlist hizo uto tuhaga tutatu, nitaendelea kushortlist.
Ya Dochi
Sijakaangalia, sijaangalia nini yake sana.
utaona ni cute. Ah, okay, sijui kama ni BBL we.
Yeah, so
Allegedly. You siko sure.
jua tu I'm shopping for BBL shapes.
Oh, ah, me, I'm rooting for you for sure. Niko excited. Go for it.
Thanks.
Yeah, me think nita try Ozempic. Yeah, I wish kungekuwa tu na Ozempic ya tumbo. Like, there's a way I want my stomach to look so flat. I feel like Ai, nani Atieno alisema huwezi spot fat.
Just go to the gym. Or spot reduce fat.
Nitakonda yote. So naogopa nikonde, like unajua I don't feel like everyone can look nice akiwa skinny. Kuna some when they're skinny they look sick. I don't know whether it's making sense. So me I feel like I'd be like yangu itaka una, what's wrong?
Oh, why do you feel you're one of them?
Like you see like wow, itakuwa what's wrong? Kukonda kwangu itakuwa point of concern.
Lakini usikonde, unajua tunafaa kuwa na mtu ako na gabigi kwa podcast. Ndo nini?
Oh, yeah.
Itusaidie.
I'll be here.
Itusaidie on various occasions.
But siwe unasaidianga pia.
Si ndo nasema tunafaa kusaidiana on various occasions.
Oh. I see, I see, I see, I see.
Yeah, that's what I'm saying.
Ah, okay. All right.
Yeah, well on our way there.
Yeah, we are. Okay, well,
And it's May and it's my birthday month.
how are you feeling?
24.
2 weeks. Niko so excited. Okay, we know you're excited. Mi niko excited.
I had big plans, but I decided nilifanya a big girl purchase, so sina plans.
Ulitumia pesa ya birthday. Yeah. Onyesha the big girl purchase.
Ndo aniibie.
Ah, sasa ndo kuibia kwa oh, we. Sorry, Mwafrika.
But hapo ndo pesa zilienda, so I don't know, but I'm also happy about it, so I'm not regretting.
And it looks so good. Congratulations. So utafanya kitu for your birthday?
Sija decide. I'm sure something will come up.
Mi unafaa ukue bra, mi nakuanga nishatuma invite sahi.
Like, yeah.
Like birthday is such a big deal and you people should, me siezi date.
For me, unajua ina depend vile uli grow up.
Oh yeah.
Kwetu haikuwa big deal. It's a family matter. It's a family issue.
Dysfunctional nini nini. Don't worry.
Family yetu si dysfunctional like that.
But
Iko like almost functional.
oh, hata yetu tuko quite functional. Like, siwezi sema yetu ni perfect family. By the way, kama inaportrayingi nikiongea hivyo, that's not the case. But niko na presence.
But mnaendanga diani pamoja.
Yeah.
That's enough functionality, boss.
Oh, I think this year tunaenda Lamu, if I'm not wrong.
Si guys, si nataka kwenda Lamu, si mnibebe. Nitaongea na Mr. Odhiambo, si ananipenda.
Si anakupendanga yeye. Like as a child.
Walai.
Una ni mkubwa.
Yeah, Mr. Odhiambo ananipendanga as a daughter.
But this alisemanga ukuje hata. Unakumbuka akikwambia, why were we no?
Hata mkienda Siaya nitaenda.
Utakuja? Ah, kuja for sure. Anasemanga unakwanga a very cool person. The daughter he never had.
Tin, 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 tin.
Because when architecture.
Ay, ako na daughters wengi.
Architecture.
Oh, juu nilifanya architecture.
Unaona course kubwa kubwa. Anafanya journalism.
Unajua sika kwetu, my dad was so disappointed that my bro wanted to do hospitality.
Yeah. Oh, yeah.
Like kuna hiyo overemphasis, like kuna hadi akaita beshte yake, like ile, ah, why are you going to do that course?
And I feel as a man, engineer, you know.
You look for another thing. Ko like, guys, sika katoto ketu kanapenda kupika, wacha apike.
Haizi fanya kama side course alafu.
Brijo, pia wewe uko na hizo maoni, si ndio?
Nataka ku unconditional.
Passion ni passion. Passion ni passion.
And I hope to get there.
Nyi watoto wenyu wakitaka kufanya hospitality, mtawa encourage Billy?
Bili hawezi.
As long as akuwa anapika mademu.
Ah. Akona surely.
For
Bili kwanza tu alisema usikuwa unaongea kwa hii microphone.
Aizo anakaa kukata. Bwana, Billy, watu walisema usiongee.
Watu walisema usiongee.
Kwanza kuna mwenye alicomment, "This guy called Billy should shut up.
Hata Yesu alipigwa mawe kwao and he was wise.
No.
Yeah.
This guy called Billy should not be given."
Should shut up. Una trigger tu watu wasema huu mwenye Bili anyamaze.
Uko na haters na wakujui.
No, that's a good thing. But mtoto akitaka kufanya in this day and age, unajua si kama kwetu kitambo. If you are a man ulikuwa unaenda kufanya mechanic, na kawe ni dem ulikuwa unaenda kufanya tailoring. Like it was so decided for you.
Yeah.
But mtoto akitaka kufanya kitu anataka kufanya, it's easier for him or her kuwa creative along the way.
Yeah, for sure.
But ukimlazimisha kitu atakuletea degree, alafu
Alafu anaenda.
Ende fanye.
akae mtaani aseme tumesoma tuko na madegrees hatufanyi kitu.
Yeah. Ah, imenikumbusha hata like this guy mwenye tulikuwa tunafanya na yeye like hii course ya communications, like yake, I don't think hata yeye alikuwa anataka business or something. Sema, na alikuwa na perform vizuri, kwa hiyo I can't wait to finish this and just give my parents this degree.
Oh, alikuwa anataka kufanya nini?
Like ile after graduate, sijui alikuwa anataka kufanya nini, sijui ilikuwa course alikuwa anataka kufanya course kweli ama ilikuwa mambo na businesses. Najua tu he didn't want to do that course, but he was performing so well, so ako, I can't wait to finish, then I just give my parents this degree.
Ende afanye vitu anataka kufanya.
Niko we, he. Me thank God niliachwa nifanye kenye nataka juu okay, nafikiria kama ningefosiwa ningefanya, I think maybe, but unaona, I think sasa babangu sasa unaona anaitanga Kimberly wakili. Unaona venye watu wanafanya course kubwa kubwa.
Oh, Kimberly ni wakili sahi.
Happy birthday, my wakili.
Is she enjoying it?
She is actually, and I'm learning a lot from her as well. It's so cool. Like law is so cool.
Hey, thank God. Juu contracts zote za GLM zitakuwa zinaenda kwa Kimberly.
Zitaenda Kimberly.
I don't want anything else.
She's enjoying. So some anaitwangwa happy birthday, my wakili.
Yeah.
How are you, my wakili?
Na wewe?
Brijo. Yeah.
Hauna title, course yako ina title. Unajua hadi mimi ni architect.
Manze, my wakili. I think yangu haina our journalist. I give
Ati our podcaster.
the podcaster na unakuja tu kuweka family secrets.
Look for a better course. But kai ako kembie katakuboost.
Imeniongezea, inafanya I feel more loved and everything.
Itakuongezea points.
So maybe PhD ndio itafanya ni set a standard.
Utakuwa daktari.
Yeah, no, my daktari.
Like, ah, yes, kutakuwa na daktari, wakili, alafu au mabonzo wengine itabidi wajikaze.
Yeah, maybe I'll just do that so that I can just feel loved, my daktari.
Ukwe my daktari.
But yeah, nitafanya PhD.
Yeah. Nafikirianga sana if I did what I wanted to do in uni. I feel like I had a lot of peer pressure to do like a course. Hadi sasa nikifikirianga, I really don't think I had to do physics. I had put the pressure on myself to do because I didn't like it.
Yeah, I see. Yeah.
I didn't do terribly, but I didn't like it at all.
At all.
I had no business. Ningekubali tu ni mimi ni msee wa humanities na niko na mchezo and it's okay.
So si watu wa historia unadhani tuko na mchezo?
Sasa at that time nilikuwa nafikiria, si ati nilikuwa nafikiria ni mchezo, but kwa kufanya course ngumu ndo nikae smart.
Ni ukweli. Ah, I see.
But sasa niko like, for what? Ningefanya all, I don't know what, I think all subjects looked hard.
Ungefanya? Ah.
Like, but ningefanya though CRE ilikuja kubite people in the ass at some point.
Historia. Vibaya sana.
But I don't want to give myself that pressure. Mi napenda kuongea na nataka vitu za kuongea.
I see.
That's it.
But pia niko so glad like sikuitwa, like hata sikumbuki niliitwa TUM.
Ungeenda Technical University of Mombasa?
Thank God, man.
Ah.
So sociology.
Ulikuwa umeitwa kufanya? Sasa ungekuwa unafanya nini?
Sijui, hata mi nilienda kugoogle hiyo course.
Maybe ungetusaidia with our social media.
Ilikuwa tu mama took. Ai, hapana, ni different. It's such a different thing. I feel ni hizi vitu za community, nini nini. Ai, kabidi tu nikaenda tu nilikuwa so excited juu wanasema sasa hii ni nini surely. Tukaenda tu.
Unasema nini kuhusu sociology? Unajua si watu wa sociology vile ni wa important.
No, I hear you, I understand. Si mi sielewi from my side.
Watu wa sociology ni wa important.
Yeah, it's okay. Mi sikuwa naelewa hiyo course, so nikaenda tu, at least tukaenda tu tukaapply na nikafanya my dream course.
So uliulizwa whether you wanna do journalism. Like you ulikuwa free to take any course.
Asi, my dad just asked kenye nataka kufanya. So of course mi nilikuwa najua nataka tu kufanya journalism.
Oh, journalism.
Well, in real sense, thinking about it, mi nilikuwa nataka kuwa in the entertainment scene. Na I mean, journalism is the closest thing, to be honest. When you think of in the traditional courses, that's the closest thing.
In terms of the traditional courses. Got you.
Nisema nataka kufocus nikuwe DJ or anything, babangu alisha shed tears. Nikasema tu, ah,
Oh, kuna duli mmoja kwa DJ na amepeleka mtoto Pangani Girls.
nishasema hii story, alilia. Imagine. But yo, nilikuwa, I think nilisema nikiwa high school ama nikiwa primary school, alikuwa so disappointed. Niko, I wish unge support dream yangu, ungeona penye ningekuwa, but we are somewhere, I guess. So yeah, nikachagua tu, akaanza tu, ah, Daystar is a good nini. Like wewe unasemanga course unataka, kuna good university.
Uni.
So tunaona kama sister yangu law ilikuwa either alikuwa ende Riara, but then she then applied for UN the second, kuna second something unaweza apply, then akapata, then akapata the chance, so ndio maana ako UN.
Akaenda UN. Yeah. Wakili.
So brother yangu sijui anataka kuwa veterinary ama ni engineer ama pilot. Acha tutaona, ako form 4 sahi. Oh, ako form 4 by the way, hata sikuwa najua.
Oh, tutamtumia success cards.
Oh yeah.
Yeah. Mko wengi. Christ.
Tuko wengi, alafu sistangu ana turn 14 this year.
Monica.
Akona two boyfriends.
Akona boyfriend.
Boyfriends, naonanga DM ashai login kwa simu yangu, alafu akaacha.
Oh. Oh.
Nikaenda, I was so nosy, man. Like ati imagine they are having a chat with their friends, ati, "Oh, you are so lonely." Hadi beshte yake anamtumia cousin yake, anamwambia ndio hivi venye anakako, that's not my type, I don't like. Niko, ah ah, nilishtuka like I was reading this thing. Like nilikuwa nasoma, nikasikiza hadi voice notes.
Adolescence.
I'm a very nosy sister.
Anakatiwa?
She's a hottie. Hadi like ameweka account yake private.
Private.
So nikaenda nikastalk, nikaona hadi highlights, ana lip sync. Like kuna venye mse aki lip sync unajua tu ni mtoto. So that was how it was.
Got you.
Niko tu, ooh, interesting. Yeah, so like, but me, I feel like niko, I'm a very cool big sister, so maybe you can have the talk. Maybe this is not the right time to date. Ama
Utamwambia hivyo? Si ni sawa tu kukatiwa na boys.
ni sawa kwa like she's attractive, ni very nini.
Inevitable.
Yeah, but ile tu, like I think wana mature so fast, even with the conversations, hata the ones they're having like with the friends, nile unaona wanakuwa wakubwa sana, so una have the talk sai.
Oh.
So niko ni cute.
Cute, cute Monica.
Yeah, then my other brother too ana gallivant kwa last born. Yeah, anapenda tu mama yake.
Age gap ya Kira na Monica ni 10 years.
I actually,
Si ni more?
hapana, ni 10 my brother's turning 6 this year, so like 9 years.
Oh. Ana turn 6. Oh yeah, Kira ni COVID baby.
Ni COVID baby. Mistake, no mistake, like joy and peace.
Christ. Christ. Like unajua na feel Kiran alizaliwa jana, bro. Like in my head is 2 or 3 years.
He's turning 6. He was born in 2020.
Imekuwa 6 years since COVID. That's crazy.
Yeah, so that's the time anazaliwa. Si tumeachana like 20, no, 18 years.
Ewe na Kiran mko na age gap ya 10 years.
18 years. 18 years. That's my child for real.
He, usipate mtoto kwanza, ngoja grow.
So, yeah. Siezi sai.
Yeah. Hadi mi age gap yangu na sister yangu ni 10.
10.
Ni 10 years.
Okay.
Yeah, alinipigia juzi akaniambia nataka braces. Niko, "Oi."
What, by the way, kuna mtu kwa comments aliniambia atani sponsor for braces. Nikasema, but I don't want them.
But unajuanga uko na meno chongo.
But sijaipenda, sijai kuwa na the interest for braces. I genuinely do love my smile.
Oh, but ziko cute.
Yeah, sijai kuwa na hiyo interest.
Usipate braces. Unaweza mwambia sponsor sister yangu.
Nilitoa hiyo comment.
Ulitoa? Ulidelete?
Hata kuna dem aliniambia sijui nakaa mnono or something. Si mnono pasi, alisema nafanana na msee na she's
Ukadelete. Oh yeah.
nakumbuka nikirant. So nikasema tu sitaki visual presentation.
Ukadelete your comment.
Unajua ukiambia mtu, nikikwambia hebu niambie, seme Bridget unafanana Caesar, nitakuwa excited, alafu maybe utaanza kuona. So niko, that's not the visual presentation I want for myself.
Oh, so alikwambia una nani? Lizo?
Hapana, kwani guy, oh, you know, hapana, mbona?
See, I'm just asking.
No, it was not, I did, it's, no, it's just a me thing.
Like
Like, I took it the wrong way. It's not that ati alisema, na si ati hata alicomment kwa ubaya.
oh. Si ati ni msee mbaya or anything.
Nine nilikuwa tu, sitaki watu wanione hivi.
Kumbe una deleting comments before nione. Mi nashanga kwani watu hawa comment.
Kama ni kitu mbaya kunihusu natoa.
Kumbe unakuanga umedelete.
Hakuna, hakuna, hakuna. Ukisema kitu mbaya kunihusu natoa.
Ebu mkwe mkaandika at this has to be a window. Bridget looks like ndo nione. Mi nadhani hatuna engagement, kumbe wewe una delete comment.
Alafu cheke. Hapana, ni moja tu ama ni mbili, ni mbili tu, sijai delete zingine. Na ni kama naniongelelea tu, like I feel like kuna ako ka image unaweza create hata ukiangalia uko especially with now my teeth, it has never been an insecurity.
But I get you.
Na it shouldn't, because even my mom, because there was a time she was concerned, like, so put braces.
And it should not be.
And I'm like, I don't want to though. Like, I'm okay.
Ziko poa.
I love it the way it is. So pia akinionyesha hivyo niko, ai, ka delete, we kwenda huko.
Kwenda huko bwana.
Kama unataka sponsor sister, you know.
Yeah, mwenye sistangu ako 14 years old na anataka braces.
Reach out to, you know. At this has to be Owino.
Hizo pesa ulikuwa sponsor Bridget, just ama tutaweza jifanya ni wewe uko hosi, kumbe ni si bora anatuma tu, anaweza tuma tu kwa till number ya hosi.
Ni Ama wacha niende tu kwa hosi ingine hapo anieke tooth gems instead of braces. Unilipie tu.
But sasa tooth gems ni pesa kidogo compared to braces.
Ni pesa kidogo, imagine it's just like 3K for your sister.
Bado tunataka braces, but for my sister.
Yeah.
That would be really, really nice.
That would be very, very nice.
Yeah, but it's, nilikuwa nasema nini? Birthday. Niko na birthday, butterflies, but
Oh, sorry. Kai, tumetoka. I'm excited. I mean, bruh. Unajua venye niliona tu, unaonanga nakutumianga hizo, lakini wewe hujibu TikTok zangu, nakutumia hizo TikTok za your birthday nini. You don't answer them.
see wanna like
Uko engaging. Mi ucheka zako, mimi urespond. We yako ukwangi very active about it. So I'm like, do you even like me as a person? Ama you just assume me or you see me as a product? So I question.
I'm using you as a product.
Yeah. Just, I just love her charisma and everything. Yeah. Just reply to my TikToks, laugh, to my emojis, to my stickers, engagement. Unaona hiyo engagement hatupati kwa GLM ni juu ya hiyo. It starts from the house.
Ni mimi from the family.
Anza tu kuengage na mimi uone.
So I'm gonna try.
Yeah, for sure.
What do you feel about how siku hizi celebrities wanatuwekeanga birthday wish list zao? Like, I'm turning 23. This is what I want. iPhone 17 Pro Max or Cosmic Orange.
I wish I had the courage. Unajua nilikuwa nitengeneze wish list ya graduation ya 1 year.
Trip to Diani.
But nilikuwa nitume kwa family group, not necessarily ati friends or anyone to see. I'm like, it's not, it's just, huwa inafanya, mi nakwanga tu. Ati, oh, it's a wish list.
Yeah, like, who are you asking? Who is your family here?
I mean, oh, mi niko tu.
Mi hivyo ndo nafikirianga. Who is your family? I think kama uko na birthday wish list when ni celeb, regardless, like these are things your friends or family see, like those are the people who will buy. But maybe wanna attract brands.
Yeah. Yeah.
I just don't know how to feel about it.
I mean, social ni yako. Tuweke tu.
So kuna yenye niliona recently, it was a long list, like mtu ameandika notes za kwa iPhone, like imejaza and kila kitu iko so specified hadi uko hii entitlement imetoka where?
Ni ya nani? Najua unasema nani. I mean, wejibambe man, but it's insane. Hata pia wa jibambe tu, sina hata anything to say. Ni ile tu.
Everyone unto themselves.
Yes, for sure.
Yeah. Hey, but anyway, excited. Githeri Diaries tunapanga ya May.
Maybe just in terms of where we are, more stories are coming. Kuna episode moja inaenda kudrop very soon. Ilikuwa ya Maseno School.
Yeah.
I think I really liked that episode.
It was so good. I loved it too.
Nimependa sana the love ya the Noel Chogoria episode.
Alafu sunaona social media ina grow na venye ulikuwa anxious na story ya tuna overthink, si tufanye nini?
Sikuwa anxious sana. Nilikuwa anxious kidogo.
Nikakwambia Mary, ona.
But I actually saw the thing that sold me is the fact that we are posting every day on GLM na pia Githeri Diaries. Like inaweza kuwa overwhelming for it to be on the same platform. So it's okay. And na watu huwa wanahakiwa, like it's good to have two pages just in case.
Yeah. Trust my judgment.
Yeah.
Thank you.
See, thank you, Bridget, for your wisdom.
Sema thank you, Bridget. Thank you.
Thank you, Brigitte.
Brigitte. Brigitte the wise girl.
Brigitte, for your wisdom. Yeah, so I'm excited about that new series. I hope tufike place yenye it's 2 episodes a week, one Githeri Diaries, one GLM.
Yes, for sure.
It's money that will determine how quickly we are getting there. But yeah, I'm happy to go up. It's good stuff.
Hata mi niko excited as well. Nini ingine? I think going outside, having conversations with people inanibamba. Actually, jana nilipatana na msee mwenye anawatchingi GLM, so ilikuwa exciting. Like, oh, episode ni gani? Uliwatch gani? Hiyo debriefing, like talking to a third wheeler in real life is really interesting and cute. For some, mbona nakanga ati niko more social in real life than kwa podcast? That is a comment I get so many times I don't understand.
More social. Or like okay as social kwa pod.
Naongea times 2 nje ya pod.
Oh, I really feel like you love people.
So niko, you do?
I mean I feel like you love people.
Oh. Oh, you think so rather?
When someone aki meet na wewe ata get the yay Brijo, like you have warm receiving energy.
Hata wewe though, ama?
So maybe
But uko selective.
yeah. Na siko selective juu mtu anakaaje, like my energy.
Ako selective. Ita depend umempata at what time. Sasa ukimpata after tumeshoot, oh, you know, anataka ku relax.
Yeah.
Na atakusikiza tu, maybe hata ongea sana, but yeah. Kuunderstand ni beautiful by the way. But anakuanga na energy.
Let us get married.
Na she's a very weird girl.
Niko weird aje?
Unakuanga ka weird.
Sasa aje?
Like uko na very cartoonish behavior. Ni ile niko tu. I think inakuanga kitu ya demu ama demu afupi. Kuna venye una act tu ina give tu wa unikadem kafupi kana kwanga nini. And it's okay. It's okay. I embrace every weird thing about you.
Unajua tuna height difference kubwa.
It doesn't matter, I'm taller. It doesn't. I'm still taller than you.
Like I'm 5'2", you're 5'4".
5'2 umeenda sana Mary, umeenda sana.
Si passport yangu inasema niko 5'2".
Na ni uongo.
We, passport yangu yenye nimepimwa na serikali.
Hata yangu inasema niko exactly.
Serikali ilinipima ikasema niko 5'2".
Na inasema niko 5'3 na niko 5'5. Ati walinipima hapo akanipea 5'3.
Hatu mimi ninatrust serikali. Serikali imesema I am 5 foot 2 inches tall.
I think maybe wana na niko 5'5, like it's insane.
Wewe uko 5'3". Shauri zako. Shauri zako. Nani alikuwa uko 5'5? Kama si serikali si valid.
Hosi niko 5'5.
Lazima ni serikali, lazima iseme.
Sasa unatoa serikali over yo.
Serikali ndo inajua watu wako na kimo ya imetoshana wapi.
Ah, oh.
Kimo changu ni 5'2", kimo chako ni 5'3".
Oh. Oh. Sawa, sawa Mary. But also I'm also like really, really praying for better days, man. Like,
They're coming.
niko drained. Like Mungu si hii kitu iwork manze.
Yeah, lazima iwork.
So niko tu hiyo season na niko excited. Niko excited na feel great, great things are coming and I'm ready to embrace it and embrace every change. Bora ni like good things. So yeah.
Yeah, that's it. I think for me this episode nimependa tumeongea ongea.
To make catch up, intimate. Oh,
Tungekuwa na members only, ingekuwa members only, but hatuna, so
you are a member.
take advantage of these episodes before mi nataka kuanzisha members only very soon.
Ai, Mary.
We ngoja, tunataka watu wanalipa subscription.
Ai. Hapo sasa ndo nitakuwa nawaambia udaku.
Sasa unaona hapo tunaweza ongelea maudaku. Like sahii lazima tu
But hata tufichangi kitu, that's a beautiful thing.
Sasa tutaanza kuficha, tutakuwa na za members only, maudaku za members only na zenye ni za all only.
Oh. All members.
All members, all non-members.
Only is diabolical. Yo.
Za all only.
Mi niko na plans today, by the way.
But that's it. I'm here.
I'm going to catch up with a friend.
Na kuna mafriends wengi siku hizi nimekuwa overtaken.
Nani? Sasa ulikataa tufanye things.
Mimi.
Nimebeg oh you know for time, nimebeg oh you know for time.
Umenibeg lini, bro?
Nilikwambia tuko tunafanya activities. Ati si tunafanyanga after podcast.
Si tunafanyanga after podcast.
Nikasema, oh, sharp.
So leo unaenda ku hang out na nani?
Let me go putting leo naenda kuhang na beshte yangu anaitwa Stacy. Yeah.
Kendi.
Nani? Kendi. Stacy Kendi ako na mtu ni karembo.
Nani?
Karembo.
Kendi ama mwenye?
Eh. Achitingi.
Kendi we.
Stacy Kendi. Stacy Kendi achitingi. Ni karembo, by then nitaonyesha IG yake.
Yeah.
So tunaenda kucatch up. Imekuwa overdue. Then niko na plans.
It's okay. Na si mmekuwa na Kendi just the other day.
Yeah, because she's making the time. We are all making the time. Intentionality, Mary. We upendi nikiambia we know to hang out, amechoka, anataka ku take time. Hakuna, we are young, we need to do things.
But in all honesty, nakuwa nimechoka after a podcast.
Yeah. Sasa unaona ni kama we ndo ni we unaongeanga peke yako, mi nakaa tu hivi nalala. Sisi wote tunaongeanga, tunakwanga tumetumia the same energy na time.
See, we are different. Mi na recharge by being alone.
Hai.
Kwanza sahii ana job, akona time.
Uko na time, unajua.
Aya, twende date Monday 9 a.m.
Nani? And I'm so down, bro.
9 a.m.
Like na niko nakwambia tuko tuna shoot.
Twende cocktails.
Twende Monday.
Monday asubuhi.
Yes. Kwanza unajua kuna mzee aliniambia by the way club Monday inabamba.
Si ndio? Hey, mzee, usisikize hawa watu.
Mimi nasikizanga the elderly.
Kina Mwaz.
Wanakuanga wife. Akina Mwas. Walisema the club inakuanga.
Hata mimi nilikuwa na check.
Atuko guy hatuna 10 years. Tuko na like 5-6 years, bro.
230. Yeah, tukiturn 24 tuko na 6 years. So nafaa kupata watoto mapema mimi kwanza. Nafaa kusai kuanisha za twins.
Ai.
Unajua mimi nataka twins, two sets of twins.
Umesema hivyo guy. To document ukizaa, tuweke members only.
So like I need to get pregnant. My plan is to get pregnant at 27.
Na podcast, wacha ujinga, Mary.
Sitakuwa tumeomoka.
Alafu unapata mimba nini?
Si nini? Si nitakuwa na shoot now.
Just respect yourself. I so hi Milas.
Nataka my first set of twins at 27 and the next one at 33.
Yeah. Kai, I'm a plan.
Ameplan. Those numbers are so significant.
And it's only 3 years, bro. I'm
Si ati before 30.
No, 33, my Jesus year. Nitakuwa na nini?
Oh, boyfriend yako ako na jeans za mtu ako na twins?
Mi ndo niko nazo. But pia wako na twins kwao. But mi nilisha agree na God, like since I was like, I don't know what age that I want twins, na akasema sawa.
Oh. Sawa, tu vlog egg birthing experience yako. Tuweke members only.
Yeah. Nitafanya cesarean.
Oh.
Yeah.
Oh, cute.
Cesarean twins inakuanga charged double.
Hata sijui.
Sijui, si nimekatwa mara moja. Mbona nichajiwe double?
Si unatoa watu wawili?
Yeah.
I mean, tutajua tu, wacha itafika hiyo point. But anyway, we wish you.
Yeah, but wacha nipate pesa kwanza. Nikikuwa na pesa. Mkiona niko na twins mjue niko na pesa, ni juu pesa ziko.
Oh, nice.
For me it's a very money issue.
But I hope hatuta change alafu ati podcast ikuwe kuhusu motherhood. Juu mi nitakuwa young ho bado, so siwezi ongea vitu kama hizo.
Saa tujuana za twins ndo mmoja ule.
So
It's for us both.
atateseka. Oh, atateseka. Unajua mi sijui kulea watoto.
Kwani mi najua?
Itabidi ujue hiyo time. Juu ni kama ni ile genuinely unataka kuwa receive, so ni ile wa
Nitafika. Me, I think natakanga family. I've always known.
happy for you, dear. But lazima ukuwe excited about their birthday. And you create a tradition before, yeah, you start giving birth.
Well, actually, I need to heal that part of me first. Si ndo maana nimejipea hadi 27.
Time waka panga bash. Hakuna kitu umepanga,
Nitapanga walai.
You hate birthdays that much mpaka umecombine.
panga bash.
Like mtoto day, one day for all the children. Hata nikiweza zao twins wa 27 the same week na wa 33.
Imagine.
The better. The better tusi celebrate birthdays mingi, iko tu moja.
I heal.
Na pia ni wazae around my birthday.
Heal. Heal, my sister, heal. Unaleta watoto huku kwa dunia selfishly. That is unfair.
So wajue wako na a 1 week window, lazima wazaliwe between May 11th and May 20th.
Hey.
Sitaki mchezo.
Ukuwe na basi baby making days. Ndio mpange hizo mabirthday zitokee.
Mjue 27 nina lock in 27 Two beautiful kids will touch the earth.
Wow. Sa unajiimagine kushoot ukiwa na mimba? Oh my God, itakuwa so draining.
Sitakuwa cute. I hope sitakuwa tu na mapua kubwa. Unajua naona watu wanapata mapua kubwa.
Tutaona, hautaona, but tutatel.
Time mama yako alikuwa nini, alikuwa na mapua kubwa.
Alikuwa na mapua kubwa.
So ujue uko na genetics za kukuwa na mapua kubwa.
Na alikuwa very puffy. Like ulikuwa unaweza ona the exo, na alikuwa amefura miguu.
Oh. Mi sikumbuki mamangu.
Like you could tell this is a pregnant woman. Hata afiche aje, juu alikuwa na vati nguo big hivi. My sister, we can tell.
Unajua mi nakumbuka mamangu akiwa pregnant, but she was not saying, and I was maybe like 9 or 10 years the last time she was pregnant. So nakumbuka kuna day alikuwa naimba kwaya na alikuwa na beshte yake, and beshte yake mtoto wake, like we are best friends, Jacobet. Alafu nakumbuka nikiuliza Jacobet, "Unaona kama tumbo ya mamangu ni kubwa?" Akaniambia, "Hapana, hata ya mamangu ni kubwa." Like,
Kwani tumbo for tumbo.
ilikuwa tumbo for tumbo.
Tumbo for tumbo is wild.
Like akaniambia, "Hapana, si hata mia mamangu pia yake ni kubwa." Alafu tukaendelea hivyo. Alafu few months later I have a sister niko like, and I knew, the Holy Spirit told me, because I don't know, moms don't tell, they don't like till way later.
You knew, but that mi sikujua for my second sister. They don't. Hata this one for our last born, our mom didn't tell me because niliona there's a time alitoka hosi, then nikaona kale ka kitu ka ujauzito. Then kuna hii ile flyer ama inaitangwa nini?
Ako ni kakitu gani, bro?
Hii kitu brochure.
Brochure ilikuwa na pregnancy details.
Hizo vitu za pregnancy details.
Oh, ndo ukajua.
I was so mad, by the way. Like nilikuwa the angry parent. Like why you what the fuck?
Oh guy, juu mko wengi already.
Like nilikuwa but then nilikuwa uko na mimba. Nilikuwa uko na ball. Mom, una expect mtu. Yeah.
Na saa hizo ni COVID.
Ni COVID. Niko yani nilimshuku, yani nilijam.
Kiran amezaliwa which month?
December, alizaliwa December 2020.
December 2020.
So from March nikaanza kushuku. Ilikuwa March, April hapo.
Guy, for real.
Like nilikuwa
Ah!
kuna nakumbuka nilisema kuna kitu hapa. Like I was so mad, oh yeah.
Hey, no, I remember, like, ulikuwa so
But then I was so mad. I was so mad. I think firstborns wanakuanga hivyo for some reason, because I feel like tunajua huyu ni mtoto wetu, nani aliwaambia nataka mtoto sahi?
Oh, yeah, it's an us decision.
But anyway, na amekuja na amekuja na amekuwa my favorite sibling, so blessing in disguise, I guess.
Oh, shout out to Kiran.
Yeah, ama hawakutosheka na boy mo. Like nilikuja na all the theories. Why do you have a child right now? Why? Like nilikuwa tu na questions. Why sahi?
Na ulikuwa na feel already mko wengi.
Tuko four, tuko wengi. I wish I was the only child.
Alafu Kiran akakuja mkakuwa five.
Yeah.
Your parents did not social distance.
Hawako social distance. Hapo ndo alikuwa closer, you know?
Real.
Wali do the work.
Walai, COVID baby.
Like, yeah, but anyway, love them to death.
Shout outs.
I think all of them. Yeah. Anyway, tumalize niende ni meet na my Stacy.
Yeah, hey, enda kwa marafiki wako.
Yeah, usinimiss sana, Mary.
Usiniguze hata.
Creating time. Nikikwambia twende dates, itikia. So unakuanga podcast, boyfriend, hivyo tu. Male-centered woman. Juu hapa una hang out na wanaume wana shoot. Then when you hang out na wanaume, utaki hang out na Bridget. Question your decisions, Mary. Yeah. Don't worry.
Sawa, wachana na sisi.
Smile, smile, basi.
Gurudumu lidumu, bye.
Bye, guys.
Haya, bye.